Niko na Dude hapa ndani ya SWAHILIFLIX. Mambo Dude?
Mambo poa, vipi?
Mzima.
Niko poa kabisa.
Habari ya Bongo Dar es Salaam?
Bongo Dar es Salaam poa tu.
Hivi Bongo Dar es Salaam bado inaendelea?
Yes, tunaendelea, tunaandaa msimu wa pili kwa sababu msimu wa kwanza umeisha. Tunaandaa msimu wa pili. Hivi masuala haya SWAHILIFLIX ndio imesimamisha programu nzima, lakini baada ya kumaliza hili zoezi mimi naendelea na shooting. Yeah.
Kwenye tamthilia yako ya Bongo Dar es Salaam, toka umeanza mwanzo mpaka sasa ni mambo fulani ya utapeli utapeli, lakini watu wanajiuliza zile mbinu mbalimbali ulizitoa wapi?
Ya, natunga mwenyewe kutokana na uzoefu, pili na kuna watu wamewahi kufanyiwa vile. Kwa hiyo kuna mtu nakutana naye anakuambia bwana, mimi niliwahi kuibiwa hivi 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 hivi. Hata kama kitakuwa ni kisa kibaya, lakini idea inakuwa nzuri, mimi naenda kuiboresha. Naitengeneza vingine kabisa, lakini nakuwa nimepata idea namna gani mtu aliibiwa, alifanywa nini, alidanganywa nini mpaka akajikuta amepoteza mali au kitu chake au pesa. Kwa hiyo mimi naenda na develop, naibadili au kama iko vizuri naipeleka vile vile ilivyo nilivyohadisia. Kwa hiyo watu wengi pia wananisaidia kunipa hivi vibomu.
Lakini kutokana na mchezo wako huu unaocheza au labda tamthilia yako unaoifanya, ni changamoto gani unakutana nazo? Kwa sababu wengi huwa wanaamini vile unavyofanya ndivyo ulivyo.
Ya, changamoto ni nyingi na nakutana na matatizo mengi kiukweli, kwa sababu kuna wakati nashindwa kujichanganya sehemu muhimu, yani kama kwenye sehemu za thamani, labda maduka ya kubadilishia fedha, labda mabenki, labda kwenye maduka ya thamani, labda sehemu zinazouzwa simu, labda saa au hata vito vya yani kama madini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zile sehemu nikiingia, kiukweli kunakuwa kuna tension kubwa. Hata wanaouza wale wauzaji wanakuwa wananiangalia sana. Kwa hiyo unaweza kujikuta hata umenunua kitu kibaya kwa sababu utashindwa kuchagua sana, hata sasa huyu jamaa anataka kutupiga nini. Kwa hiyo changamoto ni nyingi na nafurahi, lakini mimi upande wangu nafurahi kwa sababu naona ujumbe umefika, kitu ninachokifanya kimeeleweka.
Unaweza ukaizungumzia kadhia moja ambao umewahi kukutana nayo labda kwenye maduka ya simu au labda kwenye maduka ya kubadilishia fedha, yaani na sehemu mbalimbali kwenye maduka makubwa ambao wanakuangalia wanajua kweli unachokifanya au unachokionyesha kwenye michezo yako ni vitu halisi.
Ya, niliingia wakati fulani kwenye benki moja, sintoitaja jina, lakini ilikuwa ni muda ambao wateja wengi, nilivyoingia watu wakashtuka. Sasa kulikuwa kuna watu wengine ambao bahati mbaya hawakuwa wananifahamu. Walivyoona wenzao wameshtuka baada ya kuingia mimi, ndio nao wakaanza kuwa na hesabu hela, wakaanza kuzifunika na vitu kama hivyo, wakajua labda majambazi wamevamia na nini na nini, kiasi kwamba ilileta polisi mpaka kunifuata na kunizuia kunitoa nje kwanza, ili utulivu urudi mule kwenye ile benki. Kwa hiyo polisi waliponitoa nje ndo akawa anaanza kunihoji, mbona wateja wameshtuka na nini? Nikamwambia bwana, mimi ni mwigizaji na michezo yangu ninayocheza, nacheza michezo kama hii ya kitapeli na nini. Naona wameshtuka tu kuniona ghafla nimeingia eneo kama lile kwa sababu ya michezo yangu na nini. Wakaenda kawahoji wateja mule ndani, akasema huyu ni mwigizaji, tumeshtuka tu kumuona hapa. Lakini ilikuwa hivyo, nilishikiliwa kwa muda tu na polisi, nikahojiwa kidogo. Ya, hiyo ndo kadhia ambayo nimewahi kuipata kubwa zaidi ya kusema kwamba sehemu kama benki, unajua inaweza katokea hata mtu akapiga kelele au akafanya nini. Ni hatari na si kila mtu anaweza kufahamu, labda maaskari au walinzi waliokuwepo pale pengine mimi akawa wanifahamu haraka sana, wanaweza kachukua hatua ambayo baadaye wakija kujua kwamba huyu ni mwigizaji au huyu ni mtu mwema tu, inakuwa too late. Kwa hiyo lakini na fly tu, bado na fly.
Kwa kitu unachokifanya au kazi unafanya, vipi familia inaichukuliaje kazi yako? Kwa sababu na wao pia lazima watakuwa wanapata maswali au wanaulizwa vitu vingi kuhusiana na wewe.
Watoto wangu zaidi, mke wangu sio sana. Watoto wangu huko mashuleni ndio wanapata tabu. Baba yako mwizi, baba kwa sababu wengine hao wadogo wakija wananiambia baba, wanatuambia sisi sijui mwizi si nini. Kwa hiyo na mimi naelimisha tu, naambia mimi nacheza mchezo, nafanya hivi, mkiambiwa hivyo furahini. Naambia unaona baba yenu wanakuwa wanamjua, kwa hiyo hata nyinyi hamwezi kufanyiwa kitu kibaya na vitu kama hivi. Kwa hiyo najenga kisaikolojia wasianze kuona kama labda baba yao ni mtu mbaya, maana shuleni au wapi kwenye huko wanapocheza wanaambia baba yao mtu mbaya. Kwa hiyo mimi naambia ule ni mchezo, nafanya hivi. Na siku hizi nimeanza kuwafundisha namna ya kucheza ili waelewe tu kama ile mimi naofanya ni kazi. Yeah.
Ushatokea siku labda kuna kitu kimetokea shuleni labda cha wazazi ukaenda, na baada ya kwenda pale yani nini kilitokea?
Ya, tunaitwaga kwenye mashule. Mara nyingi sana mimi anaenda mke wangu au watoto wangu, bahati nzuri na watoto wakubwa wanaweza kuwasimamia wenzao.
La, anaenda mke wangu. Mara chache sana huwa naenda mimi, lakini nimewahi kwenda ikatokea vurugu sana. Kilichoniuma, walimu wakaanza kuwachapa fimbo watoto kwa sababu walikuwa wamepagawa baada ya kuniona, watoto wakatoka kwenye madarasa na nini. Sasa walimu wakafanya kazi ya ziada kuchukua fimbo na kuanza. Sasa ile iliniuma sana na nikaona watoto wanapata adhabu kwa sababu tu wameniona mimi kipenzi chao, wamefurahi kuniona mimi live. Kwa hiyo ikawa imeniuma, nikawa nasema tena kwenda kwenye sehemu kama hizi itakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo kiukweli humu kwenye mashule mpaka itokee kweli, kwa sababu mara nyingi nahofia pia kwenda kwa ajili ya usumbufu na watuma familia zangu tu, watoto wangu au mke wangu ndo wanashughulika na masuala ya shule mara nyingi.
Ya, hapa umezungumzia familia, watoto, mke, lakini mara nyingi hatujawahi hasa kuona ndoa au umefunga ndoa, lakini pia maswali unaulizwaga kuhusu ndoa, unasema nitafunga leo, nitafunga kesho, nitafunga leo. Nini kinakukwamisha au unakwama wapi?
Ya, sijakwama. Unajua wakati mwingine mnafanya vitu vya kimila na nini. Ile ndoa ya uhakika kabisa kiukweli hatujafanya. Tulifanya vindoa ndoa vya kimila, bado wengine tunafanya fanya mila na nini. Lakini kiukweli kabisa ndoa yenyewe bado, na Mungu akijali ya mwaka huu mwishoni, nadhani kwenye mwezi wa 12 tutafunga ndoa ndogo tu ya Kiislamu. Ndoa ndogo tu tutawaalika Global Line yetu tutakuwepo na watu wengine, tutaita watu wachache tu kiasi cha watu 20 30, basi tutafunga ndoa tufanye, kwa sababu ni kitu kwa sisi Waislamu ni kitu kidogo sana. Ndani ya dakika 10 tumemaliza kila kitu.
Nafikiri kama miaka miwili kama sikosei au mmoja, ndoa yako iliingia kama kwenye changamoto, labda mke akizaa, labda kuna msanii unatoka naye, kwa hiyo ikaleta matatizo, na msanii mwenyewe ni Esther Kiama. Ili unalizungumziaje
Ya Esther Kiama mimi nilikuwa naye karibu, nilikuwa nafanya naye kazi, nilikuwa ni meneja yake, ni msimamizi wa kazi zake zote za sanaa. Sasa ukaribu ule ulileta maswali kwa watu wengi sana, kwa sababu kutokana na kufanya kazi kwa ukaribu, mimi nilikuwa natoka naye outing, tunaenda sehemu kwenye shughuli na nini. Mimi bahati nzuri hata mke wangu yeye mwenyewe anajua, nikimwambia twende sehemu hizi, ni mtu ambaye anachagua sana sehemu za kwenda. Si mtu ambaye anapenda kujichanganya sana na watu wa Bongo Movie, licha kwamba na yeye ni msanii. Lakini zikiwa shughuli za Bongo Movie mara nyingi hapendi kwenda, lakini zikiwa shughuli binafsi, harusi na nini zingine, tunatoka naye mara nyingi tu. Sasa mimi ni kwenye shughuli za Bongo Movie kwa sababu Esther naye alikuwa anadili na mambo Bongo Movie, kwa hiyo nikawa naonekana naye sehemu nyingi, watu wakasema hapana, huyu mbona anatoka sana na huyu mwanamke kuliko anavyotoka na mke wake. Kwa hiyo yale maneno maneno ndio yakaleta mambo mengi, lakini yote bahati nzuri tu mimi mkataba na Esther Kiama tulikuwa tumemaliza. Kwa hiyo yeye na maisha yake sasa hivi anaendelea na kazi zake na mimi naendelea na kazi zangu. Hata yale matatizo yamekwisha kabisa.
kutokana na hayo matatizo au labda kero ambayo mke wako alikuwa akiipata au alikuwa anakusumbua, anataka kujua ukweli, ilibidi muwakutanishe wote ili waweze kujuana. Nataka nifahamu baada ya kuwakutanisha nini kilitokea?
Mimi nilitaka kumthibitishia tu mke wangu kwamba huyu mtu nafanya naye kazi. Huyu mtu niko naye karibu. Of course niko naye karibu sana kwa sababu hamwezi kufanya kazi afu mkaa mbali mbali. Na kazi nyingi zimetoka tulizofanya naye kazi zimetuletea faida. Hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyomkutanisha mke wangu na Esther, lengo nilikuwa nimwambie kwamba huyu si mwanamke wangu. Huyu nafanya naye kazi ili naye amfahamu, ikiwezekana amzoee, kwa sababu mimi pia nafanya kazi na watu wengi. Kwa hiyo mimi niko kazini na kazi inatupatia riziki, tunapata chakula na vitu vingine, watoto wanasoma shule. Kwa hiyo sasa kila mtu ukiwa naye karibu, haiwezekani ukawa nafanya kazi na wanaume tu, labda nafanya kazi na JB au Ray, inaweza katokea tena nikafanya kazi na Johari, au inaweza katokea nikafanya kazi na Irene Uwoya au Jacqueline Wolper au Irene Paul. Kwa hiyo kuna aina ya watu wengi wa dada ambao ni maproducer pia wanafanya kazi zao, wanaweza kahitaji niwe director na nitakuwa naye karibu. Haiwezekani ukafanya kazi partner na mtu alafu mkawa mbalimbali. Mara nyingi sana mtakuwa karibu, mtajadili, mtafanya hivi. Mara nyingi inatokea hivyo. Kwa hiyo nilimuelewesha hivyo, alielewa, lakini baadaye tena alibadilika akasema mbona kuna maneno maneno hivi hivi hivi. Mwisho tukamaliza mkataba na Esther, mambo yakawa yameenda kama yalivyo. Hakuna kitu kikubwa sana. Mimi tu namshukuru Mungu kwamba nimebahatika kusomesha watoto kama hivi, na watoto wakubwa watatu ambao wamemaliza form 4, mwingine yuko chuo, mmoja yuko chuo, wengine wanafanya kazi kwenye makampuni. Lakini yote maisha yangu mimi naendesha kwa ajili ya sanaa. Ndani ya sanaa niko miaka 20, niliingia tarehe sikumbuki, kila mwezi wa pili mara kwanza naonekana kwenye TV na 1999 ndo mara kwanza kabisa naonekana. Kwa hiyo na miaka 20 kamili.
Kwenye sanaa. Na mimi watoto wangu ambao wengi wao kasoro watoto wawili tu ndio wamezaliwa mimi nikiwa sijaanza sanaa. Lakini wengi wamezaliwa nikiwa kwenye msanii na kubwa sasa hivi wameshafikisha miaka 20 na wameishi kwenye kivuli cha sanaa, kwa maana babao ni msanii na riziki inayotoka pale, wamesoma shule, wamefanya nini. Nimebahatika kujenga kibanda maeneo ya Vingunguti, ni kidogo, tumejenga vyumba viwili na ila na eneo kubwa liko mbele ambalo halijajengwa bado. Sana hamna faida zaidi ya kuwa na kigari na vigari viwili. Ya, hivyo tu. Na biashara zingine tunazofanya zimetokana na sanaa, kama nimemfungulia mke wangu duka pia na saluni kubwa maeneo ya Kiwalani. Ni hivyo tu.
Kuna ishu moja uliwahi kuizungumzia sio ya msikitini, sikumbuka, akasema waliiba kanda mbili.
Ya, nimewahi kuibiwa viatu.
Ehe, nataka kuizungumzia kwamba ulienda msikitini ukasema uliibiwa viatu. Hiyo ilikuwaje?
Ya, nilikwenda msikitini nikaibiwa viatu. Mimi ni Muislamu na mara nyingi huwa inatokea tunasali. Nilikuwa ni Ijumaa, nilikwenda msikitini ndio hivyo nikaibiwa viatu. Nimechukua viatu vyangu kwa sababu labda viatu vyangu kidogo vilikuwa vya gharama. Si gharama kubwa, mimi nilinunua 35,000 hivyo viatu. Kwa hiyo ni sandals. Nikazipachika sehemu, nikaingia msikitini kusali. Nilipotoka vile viatu sikuvikuta. Kwa hiyo nimetafuta, sikuona na pale nilipopachika sikuviona, basi ikabidi tunarudi nyumbani pia. Kwa bahati nzuri msikitini nilikuwa nimeenda nilikuwa na gari. Kwa hiyo nilitembea kutoka msikitini mpaka kwenye gari, alafu nikaenda nyumbani. Unajua binadamu ni watu wa ajabu sana. Si kwamba wanaokuja kusali msikitini wote wamekuja kumwabudu Mungu. Wengine wana shughuli zao, kazi zao. Hivyo na hauwezekani ukaingia na viatu msikitini. Kwa hiyo nilitafuta sehemu nikavipachika, nikijua sehemu yenye usalama. Sikuviacha nje kiholela, nilivipachika sehemu, lakini nadhani huyo mhalifu alikuwa nje na anaangalia, anajua thamani ya viatu na aliona wapi naenda kuvipachika, basi akaenda akavichukua. Basi yeye na Mungu wake. Lakini ni tukio ambalo la kawaida sana, na wala sikujali na wala sikulifanyia matangazo, na mimi nimemshtakia Mungu tu.
Yaani kinachonishangaza ni kwamba yani wewe ni mjanja, lakini kuna watu ambao wamekuweza zaidi. Yaani kwa maana kwamba wewe unawafundisha mbinu za lakini wewe sasa mwenyewe umepatikana.
Mimi nimeshawahi kuibiwa kabisa. Binafsi nimetapeliwa kwa kutapeliwa kabisa. Achana na kuibiwa msikitini kwa kuweka kitu, hiyo mtu mwingine yote anafanya. Mimi nimetapeliwa kabisa, watu wamenifuata mimi. Wamenifuata wakaniambia wana kazi yao, wao ni maproducer, wanataka mimi niwe director, lakini lazima niende Morogoro nikafanya naye kikao na bosi wao. Basi wakaniachia hela kidogo kama 200,000 za nauli kwenda Morogoro. Mimi siku ya pili nikaenda Morogoro, nimefika Morogoro. Wamenichukua wale bwana, wamenipeleka kwa huyo tajiri. Mzee mmoja sitaki kumtaja jina, ni mfanyabiashara maarufu Morogoro, anakaa Kihonda. Nimeenda nyumbani kwake, bahati nzuri mzee akawa ananifahamu. Ah, bwana Dude karibu bwana. Nikamwambia bwana vijana wako, ikabidi nikubali. Kiukweli wale watu nilikuwa siwafahamu. Lakini nikakubali kwa sababu nataka niwasaidie. Nikijua ni wasanii, ni maproducer, wanataka kufanya kazi za sanaa. Nikakubali, nikamwambia vijana wangu wenyewe wanaishi huku, mimi niko kule Dar es Salaam, sisi wasanii tunashirikiana. Mimi bwana umenifuata sana, lakini mimi nilikuwa siwajui. Bahati umekuja na mtu kama wewe, wewe nakufahamu. Kwa hiyo bwana, hapa kuna hiki. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tukatangaza shida yetu. Tukamwambia bwana, sisi tuna shida ya kufanya kazi yetu, inahitaji milioni 10 nini. Yule mzee katusikiliza, mzee akaniambia bwana, hiyo hela nyingi sana, ila mimi naweza nikachangia hela kiasi, lakini nataka hela yangu irudi. Mni promise mtachukua muda gani hiyo hela kurudi? Kwa hiyo nikamwambia ndani ya miezi mitatu hela yako itakuwa imerudi. Akasema yeye hataki faida, anataka hiyo hela aliyotupa irudi. Atuambia atachangia milioni 5, milioni 5 tutafute sehemu nyingine. Sasa akasema tumpe siku mbili tatu, alafu atatupigia simu ili aweze kutupatia hiyo hela. Mimi nikawa nimeondoka Morogoro. Bahati mbaya sikuchukua namba yule mzee kwa sababu mimi sio mhusika zaidi. Kwa yule vijana ndio walikuwa nawasiliana naye. Mimi nikarudi Dar es Salaam. Kumbe baada ya siku mbili tatu akawapigia simu wale vijana, kwa sababu mimi yule tajiri alikuwa na namba yangu. Kaenda pale kawapa milioni 5. Wale jamaa wakamwambia sasa tumwambia Dude aje hivyo. Basi mimi nikawa niko Dar es Salaam huku. Sasa bahati nzuri nikakutana na mfanyabiashara mwingine wa Morogoro. Nikaongea naye nikamwambia nilikuwa Morogoro kwa mfanyabiashara mwenzio fulani. Akasema mbona hukuniambia? Nikamwambia nilienda kule kwa sababu tulimpelekea shida yetu na nini, katuambia ndani ya wiki atatupatia. Sasa mbona akachelewa mpaka leo bana? Akampigia simu.
Nikamwambia niko na Dude hapa, tuko Dar es Salaam. Dude anafanya nini Dar es Salaam? Nikamwambia mzee, si tunasubiri ile issue yetu itimie. Issue gani? Nikamwambia si ile ya hela. Akasema mbona hela nilitoa wiki moja iliyopita. Nikamwambia mzee kweli? Akasema wale vijana hawajaniambia. Sasa nikajua wale vijana wameamua kufanya kazi wenyewe. Nikawa nawapigia simu hawapokei. Mimi nikapanda gari nikaenda Morogoro. Siwajua wanapoishi wala wapi. Nikamwambia mzee wapigie simu ili nini uwaite waje hapa kwa sababu mimi ndo mdhamini wao, wasije wakafanya uhuni. Mzee kwanza akashangaa kama hatuna mawasiliano wakati wale vijana wanamdanganya, mimi niko nao pale Morogoro. Mzee alivyopiga simu na yeye, ile simu ikawa haipokelewi. Baadaye ikawa haipatikani. Nimekaa Morogoro siku tatu nasubiri ile simu itawashwa. Haikuwashwa. Na wale mimi vijana siwaelewi. Na umechukua milioni 5 ya watu na mimi ndo nilienda kuomba hiyo milioni 5. Kwa yule mzee akaniambia, bwana Dude, umeibiwa. Hawa vijana walikuwa sio watu wazuri, walikutumia wewe kwa jina lako ili watuibie. Sasa akaniambia wewe nenda Dar es Salaam, hela imeshapotea. Kwa yule mzee nikashukuru Mungu akunipeleka polisi wala wapi. Na kaitoa hiyo hela kwa sababu mimi niliwaambia wale vijana nawafahamu. Yeah, kwa hiyo mimi nikawa nimetapeliwa.
Ikawa ndege mjanja ukanasa kwenye.
Yeah, kwa hiyo haya masuala unajua ya kutapeliwa hayana mtu. Hakuna mtu anasema mimi siwezi kutapeliwa. Angalia mimi njia walotumia kwa sababu nilitaka niwasaidie kama wasanii. Walikuja kama maproducer na mimi ni msanii, lazima tusaidie. Siwezi kukataa kwamba mimi siwezi kufanya kazi na watu wa Morogoro. Haiwezekani. Kwa hiyo nilienda vile, sema tuwe tuna uhakika na kila tunachokifanya. Kwa maana kwamba kama hivyo mimi ningemwambia mzee usiwape hela bila mimi kuwepo. Hivyo yani kwamba hivi hivi, lakini sasa nikachukulia wale vijana ni watu ambao wanajiheshimu, wanajifahamu. Kumbe nilikuwa nimeingia kwenye matatizo. Sasa yule mzee angetaka lake lipo, labda ningelipa mimi. Yeye kwa sababu mimi ndio nilienda pale na nisingeruka. Kwa hiyo Mungu tu na mzee kwa sababu ni tajiri akaona bwana milioni 5 ni kitu gani bwana Dude, kaendelee na shughuli zako pole, akanipa na 100,000. Yeah.
Kutoka hapa visiwani Zanzibar ndani ya SWAHILIFLIX tulikuwa naye Dude pamoja na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera yangu alikuwa Esther Msofe. Tunakwambia bye.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.